Marekani ilifanya mashambulizi nchini Yemen dhidi ya Wahouthi wanaoungwa mkono na Iran Jumatano jioni, kulingana na Waziri wa Ulinzi Lloyd Austin, ikilenga vituo vitano vya kuhifadhia silaha za chini kwa chini kwa kutumia mabomu ya siri aina ya B2 na meli za kiraia katika Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden, maofisa watatu wa ulinzi wa Marekani waliambia CNN kufuatia shambulio hilo. Hii ilikuwa onyesho la pekee kwa uwezo wa Marekani wa kulenga vituo ambavyo wapinzani wetu wanajaribu kuvizuia, kuvifikia bila kujali jinsi ardhi kuzikwa ngumu au ngome, Austin alisema katika taarifa. Kuajiriwa kwa walipuaji wa siri wa jeshi la anga la Marekani B2 Spirit ni kuonyesha uwezo wa mgomo wa kimataifa wa Marekani kuchukua hatua dhidi ya shabaha hizi inapobidi wakati wowote na popote. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Marekani kutumia mashambulizi hayo ya kimkakati kushambulia Wahouthi nchini Yemen tangu kuanza kwa kampeni ya Marekani. B2 ni jukwaa kubwa zaidi kuliko ndege za kivita ambazo zimetumika hadi sasa kulenga vituo vya silaha vya Houthi zenye uwezo wa kubeba mzigo mzito zaidi ya mabomu. Austin alisema aliidhinisha mashambulizi hayo kwa maelekezo ya Rais Joe Biden. Biden alisema kuzidisha kudhalilisha uwezo wa Houthi baada ya zaidi ya mwaka mmoja mashambulizi ya kundi la wanamgambo dhidi ya meli za Marekani na kimataifa katika eneo hilo. Vituo vilivyoshambuliwa vilikuwa vinashikilia sehemu mbalimbali za silaha lakini zinazotumiwa kulenga meli katika Mashariki ya Kati. Katibu wa ulinzi alisema, tutaendelea kuwafahamisha Wahouthi kwamba kutakuwa na madhara kwa wao kinyume na sheria ama kwa uzembe. Mashambulizi ya anga ya usiku yalipiga mji mkuu wa Yemen wa Sanaa na mji wa Saada mapema hii leo, Houthi-run Al Masirah TV iliripoti kulingana na The Reuters. Marekani italipa gharama ya uvamizi wake dhidi ya Yemen na kama tulivyofanya, alisema hapo awali, uchokozi wake hautazuia Yemen kutoka kwa msimamo wake wa kuunga mkono Gaza. Nasiruddin Amel, naibu mkuu wa ofisi ya vyombo vya habari wa Houthi, alisema kwenye mtandao wa X. Hamas na Hezbollah na Houthi zote ni sehemu ya muungano wa Irani unaohusisha Yemen, Syria, Gaza na Iraq ambao umeshambulia Israel na washirika wake tangu kuanza kwa vita. Wanasema kuwa hawataacha kuishambulia Israel na washirika wake hadi usitishaji wa vita ufikiwe katika maeneo ya Palestina.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.